Upande wangu wa kulia, yani on my right, yuko my sister. Usoni mwake, katika jicho lake la left, yuko na bandage. Ni kumaanisha kwamba bado yuko na kidonda ambacho anaendelea kukiuguza. Ni kumaanisha kwamba jicho lake la left halitawahi kuona tena, haliwezi kuona tena kwa sababu ya sababu ambazo ni nyingi ambazo atatusimulia katika Survivor. This is Survivor starting right away. Make time because you need to hear this story. Ni kama movie, ni kama drama, sijui nitaita kitu gani, but it is a very sad story, I tell you. Karibuni sana and good morning. Karibu. Habari ya asubuhi my sister.
Mzuri sana.
Labda kwa majina wanakuita nani?
Kwa majina wananijua kama Irene Mbithe Sami kutoka Machakos.
Unaitwa Irene Mbithe. Labda Irene Mbithe kwa dakika moja, yani kwa wale ambao hakujui, labda introduction yako ni wapi, umezaliwa wapi, unajua umekulia wapi, familia yako iko namna gani na kadhalika na kadhalika.
Mi nimetoka Machakos, mimi ni mtoto wa kwanza kwa mzazi wangu. Kwetu tuko watoto 6. Kwa Machakos ndo mama ametoka Ukambani na baba. Kwa kusoma nilisoma kutoka darasa la kwanza hadi darasa la 8, lakini si kufaulu kumaliza mtihani wangu wa darasa la 8 sababu ya changamoto. Kutoka hapo niliishi nyumbani mimi na mama kama first born, kumsaidia kulea wale watoto wengine wadogo zangu. Kwetu tuko watoto 6. Kutoka hapo ikakuwa maisha ni ngumu pale nyumbani. Mama anafanya vibarua za kuosha nguo, nikakuwa tunasaidiana, naosha, naenda naosha vyombo, tunapata mapato. Ikafika muda nikafikisha umri wa miaka 20, hapo ni 2018. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaishi naye huko Machakos, alikuwa anaitwa Abigail. Sasa hapo Abigail, dadake anaishi hapa Pipeline, anauzanga vitabu. Nilikuwa nitafutiwe hiyo kazi, lakini vile nilikujanga Nairobi nikapata washapata mtu mwingine, sasa sikufaulu hiyo kazi.
Ya kuuza vitabu. Ndio.
Sasa kutoka hapo ndipo mwanaume mwingine alikuwa anaitwa Ken, kwa hiyo plot alikuwa anaishi. Nilimueleza zile changamoto ziko nyumbani, pia sikuwa nataka kurudi juu maisha yalikuwa magumu sana zaidi. Kabidi sana nitafutiwe kazi ya nyumba. Sasa pale ile kazi nilitafutiwa, tulishinda hapo mimi na huyo Ken, huyo mwenye alikuwa saa niajiri kazi. Kufika majioni mwendo wa saa 9. Sasa ndio nichukue virago zangu kutoka kwa Abigail niende kwake. Hapo ndio waliniitisha ID, nikawaambia sina ID. Sasa pale na yeye Abigail tulikuwa tumeagana, mamake anaishi Malili. So Abigail alikuwa ametoka, mimi nilikuwa pale tu kwa duka mimi na Ken. Nyumba sistaki hakuanga huko, juu anauzanga tu mavitabu, alikuwa ameenda kuuza.
Ngoja kidogo. Ulikuwa ukafanya kazi kwa Ken ama Ken ndo alikuwa anakutafutia kazi?
Alikuwa amenitafutia already.
So walikutafutia kazi ukapata tayari.
Nikakuwa nimepata.
Hii kazi ulikuwa umeipata ilikuwa ni wapi?
Ilikuwanga tu ni si mbali sana. Na hapo kwa Ken kazi ya nyumba, lakini sikuwa na ID. Kitambulisho.
So wenye ambao walikuwa wanataka kukuajiri waliitisha ID yako.
Waliitisha kitambulisho changu.
Haukuwa na kitambulisho kwa sababu ulikuwa hujakipata ama ulikuwa umekisahau? Mbona maybe haukuwa na kitambulisho?
Hata sikuanga nimejaza bado.
Ulikuwa hujapata kitambulisho. So ule mwenye nyumba ambaye alikuwa akikuajiri ikakwamba haezi kukupatia kazi kwa sababu hauna kitambulisho kulingana na sheria za hapa nchini Kenya.
Ilikuwa hivyo.
So ulifika katika ile nyumba ambayo ulikuwa unaajiriwa ama haukufika?
Sikufika, lakini tulikuwa tumejadiliana. Na huyo mwanamke Ken anamjua, sikuwa namjua vizuri yule mwanamke, lakini nilikuwa najua already nishapata kazi tu, ni kitambulisho nikujie niende nyumbani.
Okay. Na wakati ukitafutiwa kazi na huyu Ken, unaishi wapi? Unaishi kwa Abigail ama unaishi kwa Ken?
Nilikuwa naishi sasa kwa Abigail.
Kwa Abigail. Ushaona. So Abigail mkaagana kwamba wewe unaenda kazini.
Nimepata sasa kazi, yeye akateremka Malili kwa mama yake.
Okay.
Sasa ikakuwa mimi pale niko na furaha, saa at least Nijisaidie pale nilikuwa napata mapato, lakini haikufaulu, haikuenda hivyo. Kitu saa 9 ya mchana ndio ilibidi saa niende nyumbani.
Uende nyumbani wapi?
Saa Machakos.
Baada sasa hiyo kazi kutibuka na mwenyewe kusema kwamba hawezi kukuajiri kwa sababu ya hauna kitambulisho. Ukatoka hapo Pipeline ukaenda wapi kupanda gari Machakos?
Sasa hapo juu sikuwa na nauli na wazazi wangu hawakuwa, sikuwa na namba ya mzazi saa hiyo, na hata mama vile nilikuwa najua changamoto angeweza kupata hata 200. Hapo nilitembea mguu kutoka Pipeline hadi Cabanas. Nilipofika pale Cabanas juu sikuwa na fare, kuna roundabout iko hapo. Niliketi chini karibu lisali moja. Nikiwa pale kuna mwanamume alikuwa anauza maji. Hao wakuuza watu wa gari. Akakuja akaniongelesha ongelesha pale. Nikamwambia nimetoka Machakos na sina fare, naenda nyumbani. Akaniambia ataniombea lift kwa hao watu wa matrela. Nilisita mara ya kwanza. Nikasita, nikamwambia hapana, naogopa. Lori ya kwanza akasimamisha, nikakataa kupanda ya pili. Saa ya tatu niliona muda unaendelea kusonga.
Hivyo ni saa ngapi hivyo?
Hiyo ni kama tunaelekea saa 12.
Jioni.
Jioni. Lori ya tatu ile ilikuja akaniombea lift, akaiambia kwamba mimi ni dadake. Wanifikishe Makutano, juu nilikuwa najua nikifika Makutano Junction huko Machakos. Huko ni karibu na kwa baba kwenye ametoka nyumbani, kuna watu huko wanafanya biashara, tena huko ni karibu juu ni 50 bob kufika pale naweza kupata usaidizi. Lakini kibahati mbaya sikufaulu kufika Makutano.
So ukaingia katika lori. Tuanzie hapo kwanza. Cabanas. Sasa baada ya lori ya kwanza kupita, ya pili, ya tatu ukaamua kuingia.
Nilipanda ya tatu ndio nipate usaidizi. Tukaanza safari. Alikuwa dereva mmoja na mwanaume mmoja alikuwa amekaa hapo. Vile tulifika Mlolongo alishuka. Mimi nikabaki mimi na dereva tukiwa wawili. Sasa kutoka hapo after tumetoka Mlolongo, mwanaume akakuwa ananiuliza kama nimeoleka na boyfriend. Sikuwa najihisi vizuri moyo wangu, nikamwambia kama ni kunishukisha basi unaweza nishukisha. Hapo mimi nililalia kioo. Sijui kama tulikuwa tumefika, hatukuwa tumefika Athi River vile naonanga. Kutoka hapo nilipinduka akiniamsha. Aliniambia nimchukulie maji lita moja hii ya dasani. Ndio nilichukua hiyo roli yake, sijui niite draw ama nini. Nilichukua maji nikampea. Vile nilimpea maji hapo, sijui nini, nilijipata niko Mombasa kwa hiyo tu lori yake.
Hivyo maji umempatilia wapi hapo?
Kabla tuko tumefika saa kwa gari tu aliniambia nimpe maji ya kunywa. Saa
Labda unaelewa barabarani wapi, ni Delta, ni Mlolongo?
Tulikuwa tumepita Mlolongo, lakini hatukuwa tumefika Athi River.
Okay.
Yeah.
Ukampatilia maji.
Nikampea maji.
After hapo?
After hapo saa sijui nikalala tena kwenye kile kioo juu sikuwa najihisi vizuri. Kutoka hapo ndio mimi nilijipata kama niko Mombasa, akinitingisha kwa mabega akiniambia niamke. Vile niliamka nilistuka sana. Juu hapo nilijua ni Mombasa juu kulikuwa matrela mingi, wanaume wako na ndevu refu wamepaka dai, wasichana pale wamefunga buibui. Vile niliamka kwa gari, kwa hiyo lori tu. Kitambo aniambie nishuke kwa gari, saa ile nastuka niko wapi, niko usingizi.
Hivi Hivi hukumwambia kwamba mimi nashuka Machakos Junction?
Alikuwa anajua
Kwa hivyo hiyo ni agreement kwamba unashuka Machakos Junction.
Alikuwa anajua hiyo.
So alikuwa anajua kwamba unashuka Machakos Junction.
Alikuwa anajua.
So hiyo safari yote manake lori kutoka Mlolongo mpaka Mombasa, I think it's around 10 hours, eh? Ni karibu takriban masaa kama 10 hivi kama sijakosea, si ndio?
Na trailer.
So masaa yote hayo ulikuwa umelala tu kutoka hiyo Athi River mpaka Mombasa. Labda ukifika Mombasa hivi ukijishtukia ni kama saa ngapi hivi?
Kile kenye nakumbukanga hiyo time vile alinitingisha ilikuwa mwendo tena wa majioni.
Jioni tena.
Naona majioni jua inaenda kuzua. Hapo vile saa mimi nastuka nilikuwa nasikia maumivu kama kichwa ni kizito pale kwa gari. Sasa nikiwa pale kwa gari nikimuuliza nimefikaje, majibu yenye alikuwa ananipea alikuwa ananiambia wewe shukuru Mungu hujabakwa. Wewe shukuru Mungu uko hai. Sasa hapo ile yeye ananiambia maneno yake. Kwa hiyo tu trailer ndio nilisikia mwanaume Mkamba akiongea.
Nyuma hiyo gari. Hapo mimi hata sikushughulika kutaka kuambia watu nimejipata huko. Nilishuka kwa hiyo gari na kwenda kwa mwanaume Mkamba juu nilisikia roho yangu ndio ni mwanaume wa nyumbani, tunaelewana lugha moja.
Uliona ni nyumbani huyo.
Hapo ndio nilishuka kwa gari nikachukua mfuko wangu. Vile nilienda nikaongesha mwanaume. Hii ndio kwa hii side tulivuka hii side nyingine.
Lakini wewe mwenyewe kabla hujashuka pale vile katika hotela ulijihisi kwamba kila kitu kiko sawa sawa. Yaani maybe hakuna unyama wote umetendewa, uko sawa sawa. Kama unanielewa.
Na kuelewa vizuri.
Ndio.
Nilijipata tu niko sawa, sema hivyo tu, lakini nilivuka hiyo side nyingine. Huyu mwanaume Mkamba saa nikaanza kumwambia vile nimejipata huku sikujui. Kulikuwanga na sijui ni hizi nini za Coca-Cola zinaitwaje?
Kibanda.
Kuna mwanamke alikuwa hapo pia, hakuwa Mkamba, lakini alikuwa mwanamke mzuri sana na alikuwa mama amekomaa na alikuwa anafanya tu biashara. Sasa huyu kijana Mkamba nawaeleza nu mama hapo kwanza akanipa msomo, akaniambia kwani wewe ni msichana mdogo, mbona upande trailer, mbona usipigie wazazi wako simu? Kwanza mimi hapo nikajiona nina makosa, sababu ningempigia hata mama. Mama hata angeshughulika tu kama mzazi, angenitumia fare.
Labda ulimuuliza yule dereva kwa nini umenipitisha mpaka Mombasa ukanishukisha junction?
Hata sikuuliza, na gari tu lienda.
Kwa hivyo labda ulichukua hata number plate mpaka kujua labda hii ni gari gani imenibeba ikanileta mpaka Mombasa, labda ulishughulika hapo?
Hapana, nilikuwa nimestuka tena, nikijipata hapo nilikuwa tena nataka tena nijipate tena Machakos. So pale hata sikushughulika hata na kutaka hata kusema gari ni ile. So wakati nimeshawapea story vile iko, ndio walianza sasa pia kujiuliza, aya si tunge hata chukua hiyo namba nini nini. Lakini ikakuwa hatukufaulu. Sasa hapo nikaona mimi niko na makosa, ningepigia mama. Huyo kijana Mkamba tukakuwa tunasikizana vizuri na huyo mama. Wakaniambia pia wana lori yao watanifikisha tena nyumbani. Na huyu mwanaume alikuwa dereva, alikuwa mzee sana, amekomaa. Akaniambia hata ndahakikisha umefika nyumbani kwenyu. Na huyu mama sasa ukapata juu ni mwanamke, niko na mtu wa nyumbani, tunasikizana na lugha moja. Ndafika nyumbani. Lakini ikuwa hivyo. Hapo ndio tulianza safari kitu ya mwendo saa 12.
Huyu kijana Mkamba alikuwa katika hilo gari?
Alikuwepo.
Ndio alikuwa anapeleka hiyo lori?
Hapana. Ilikuwa inapelekwa na yeye, alikuwa tu kama alikuwa kitu kama hiyo.
Yeye alikuwa kama nani? Tanboy. Tuseme ni tanboy. So dereva mkiongea pale, huyo kijana mama dereva alikuwa hapo hapo?
Alikuwanga hapo na kijana mwingine pia alikuwa Muislamu mdogo wa miaka 22 hapo hivyo. Nikiangalia
So dereva akakubali kwamba atakubeba paka Machakos.
Machakos.
At this time labda ulitaka kujua maybe lori ni kampuni gani, number plate ni gani?
Hata sikuweza kujua sababu ule mama alinishauri vitu mingi, nikaona kweli nimepata watu wa kunisaidia. Hapo ndio tulianza kusafiri sasa tukikuja Machakos. Mara ya kwanza walisimama wakakula, lakini mimi sikukula. Juu nilikuwa nataka tu nifike nyumbani.
Wapi hapo? Kama unakumbuka? Haukumbuki.
Sikumbuki, lakini nakumbuka kuna hoteli fulani walieka gari kando wakakula pilau. Mimi sikukula. Juu nilikuwa nataka tu nifike nyumbani, alafu kichwa ilikuwa mzito sana. Kutoka hapo tena tukaanza safari, wakakuwa wanasimama wanajisaidia kwa njia. Walisimama mara ya kwanza, mara ya pili pia wakajisaidia. Pia mara ya tatu kuna place ilikuwa na kiosk pia ya kama ya Coca-Cola. Walisimamisha lori. Lori ikakaa, kijana Mkamba ni alishuka na mwana huu mzee dereva. Sasa mimi nikabaki mimi kwa gari na huyu kijana Muislamu mdogo alikuwa anakula vitu zake tu hapo nyuma yake. Kuna kakitanda hapo. Tumekaa kama risali moja ndio niliuliza kijana mbona hao wamekaa, lakini tunawaona kwenye wanazungumza. Sijui kama aliwatumia text ama aliwafanya nini, wakakuja after tu nimeuliza hawakukaa. Vile alikuja na soda ya mango, sitaisahau, mango 4. Wakapea kijana Muislamu. Huyu kijana Mkamba akienda kunipatia. Hapo ndio sijui nilisikia kichwa kama kuna kitu yani imetoka, nikasuka. Huyo ananipea soda, ule mwingine alinipea maji nikalala. Sasa pale nikakuwa na wasiwasi, napiga nduru kwa gari.
Wasiwasi.
Nauliza kwani mnataka kunifanya nini? Akaniambia hakuna kitu anaweza nifanyia. Sasa hapo soda sikushika, wakaekelea hapo. Sasa pale ukapata tukitravel tukikuja, Imechange, si vile ilikuwa, wamenyamaza. Mi mwenyewe najiforce niwaongeleshe ndo angalau niache kusikia uoga. Tukitravel, huu dereva mzee akaanza kufungua belt. Nikapiga nduru, nikamuuliza mbona unataka kunibaka na mmeniambia mtanisaidia. Ndio alicheka sana, akaniuliza nikubake aje na naendesha gari. Hapo ndio mambo yalibadilika kabisa.
Usilie. Pole.
Asante. Sasa hapo tuka travel, tukakuja. Sasa nikakuwa naomba Mungu tu anisaidie angalau nipate kama kuna hoteli ama duka, niwaambie nataka kitu, ndio angalau akifungua gari nishuke ama nipige nduru nisaidike, lakini sikuwa na bahati. Hapo tuliona maaskari hawakusimama. Mimi vile niliona maaskari nilikuwa nimefurahia juu nilikuwa naona kwa umbali. Lakini trailer ilikuwa imesimama hii upande, lakini hawakusimamishwa. Gari ilipita ikaenda mbali, ikaenda ikasimama kando.
Hivi tunaongea ni saa ngapi dadangu? Ni usiku ama ni mchana?
Usiku.
Usiku.
Usiku wa manane. Vile gari ilisimamishwa kando, vile nakumbuka huo mwanaume mzee, huo mzee ndio alishuka kwa gari. Akuja akaniambia, Irene, shuka chini. Hapo vile nilishuka sikujua mfuko wangu ulitupwa na kijana mkama ni wa Muislamu. Hapo ndio nilichukua mfuko wangu nikimbia huku nimeona maaskari.
Pole Irene.
Sasa hapo nikikuja kwenye kuna maaskari, nikiwa kwa barabara nilikuwa karibu nigongwe na lori.
Kuja nikuulize aje? Tuendelee, unaweza kuongea ama tuachane nayo?
Acha nimalize.
Can you talk, huh? Sasa pole, pole kwa hilo, lakini tuliza kidogo. Sasa msaidie na maji ya kunywa. So pali lori iliposimamishwa na kushukishwa chini na dereva na mkoba wako kutupwa, labda unakumbuka ni wapi? Ama ni pali panakaa namna gani maybe?
Sikumbuki, lakini nilisikia maaskari walisema hapo ni Tsavo.
Kwa hivyo ulikuwa Tsavo. Kwa hivyo uko in between, sema uko in between Voi na Mtito hapo. So kunaweza kuwa ni kokote Manyani, Man Eaters ama karibu na Tsavo.
So huko
So maskari ulikuwa unasema ulikuwa unaona maskari kwa mbele, ulikuwa unaona mbele yako maskari.
Yeah, nikijua gari itasimama lakini kusimama.
Tunaweza kusema ni karibu na Mtito ama ni kata. Sasa wakatupa bagi yako chini ukashuka Irene. Uliposhuka lori ikaenda ama nini kiliendelea uliposhukishwa chini?
Sasa vile nilitupiwa mfuko chini, sikutaka kujua kama lori imeenda, lakini nilichukua mfuko nikirudi huku kuna maaskari nikipiga nduru nikiwa katikati ya barabara. Sasa hapo nilikuwa karibu nigongwe na trailer. Mkono wangu wa right ndio nilivuka. Hapo vile nilivuka ndio nilipatana sana na mnyama. Hapo ndio nilipatana na mnyama.
Ukapatana na mnyama unamaanisha kitu gani?
Nilipatana na ilikuwanga ni chui, lakini watu wa game wakasema ni fisi ndio ilinikula, lakini mimi niliona ilikuwa chui.
Nataka unieleze tu, yani ndio nikuelewe vizuri, yani nini kilitokea hapo Irene?
Sasa vile nilivuka huu mkono wangu wa right ndio niliona mnyama nikastuka nayo. Si watu tukapata mnyama na mimi tumestuka tukiangaliana. Sasa mimi after nimeacha sasa kustuka kutani hii side, sasa kwenye bag yangu nimeshukishiwa hii side yenye umeona nimeumia, ndio mnyama alifanya kunirukia sababu nilikuwa distant kidogo, alinirukia akaniattack. Sasa nilisaidiwa na ule mfuko nilikuwa nimebeba juu ingenishika shingo, ndio maana hiyo laptop bag ile kitu ya kushika ndio ilinizuia ikanishika uso. Hapo vile ilinishika uso nikakuwa nakimbia nowhere, sioni pahali vizuri, sijui nini ilinitega. Hiyo mkono yangu moja ikachukua ikauma, unaona kidole yangu vile iko.
Tufanye hivyo, eh? Kunywa maji, nikupe dakika 2 kunywa maji kwanza, alafu tuendelee na story. Sasa kunywa maji kwanza.
Story ya Irene, dakika 47 zimekatika tangu ifike saa 2 kamili. Masaibu yake kujipata Mombasa na kutoka Mombasa kupitia kutumia tena trela kurejea Nairobi, lakini kufika katika mbuga ya wanyama ya Tsavo pale vile, basi bila shaka ule dereva ambaye alikuwa amempatia lifti na vijana wawili pale vile wakamshikisha, kumshikisha katika mbuga ya wanyama pale vile. Irene katika ile hali ya kukimbia, kuitia usalama, kujaribu kukimbia pale maaskari wa mapolisi wako, kuvuka barabara. Alipovuka akakuwa attacked na mnyama. Yeye mwenyewe anasema kwamba mnyama ambaye alimvamia alikuwa ni chui, lakini alipokuja kuokolewa na maafisa wa KWS walisema ni fisi. Kidogo tumpatie dakika 2 atulize pressure kiasi, alafu tuendelee na hii Survivor. Ndio maana nilikwambia kwamba ni story moja ya kusikitisha. It is a sad story. Tukiendelea atakueleza kwa hivi sasa hana viungo kadhaa kwa sababu ya kuwa attacked na mnyama. Hii ni Survivor. Tuendelee Irene. Are you okay now?
Niko sawa.
Uko sawa. So you attacked by, ukavamiwa na mnyama.
Sasa hapo ndio ilinishika mkono wangu wa right. Haikushika vizuri. Sasa hapo ndio ilinishika mkono wangu wa kulia. Ikaweka kwa mdomo. Hapo ilikuwa inanivuta, ilinivuta kwa kichaka. Sasa pale ikinivuta nilikuwa napiga nduru. Nashukuru Mungu kuna ule mwanaume alikuwa anapiga honi ikinivuta. Alipiga honi hadi kaniingiza kwa msitu. Hapo ndio niliacha kusikia honi ikinivuta, ikipigwa.
Hivi ni gari tu limetokelezea barabarani tu likakuona ukivuta ama nini?
Ni gari juu nilikuwa naona inanimulika inapiga honi, lakini ile mnyama ingeniacha. Sasa hapo huo dereva mwenye alikuwa anapiga honi ndo alikimbia kule, kuna wale maaskari. Kawaambia kuna msichana ameatakiwa na mnyama. Sasa pale ilinivuta mbali sana kwa kichaka. Vile ilinifikisha huko kwa kichaka sana nilianza kukula mkono wangu. Ilikuwa inakula mkono wangu nikisikia, ilikuwa inakata inatafuna tu. Iliniuma mara tatu. Sasa nilikuwa pale chini ndio nilisikia risasi kama imepigwa juu, ikatoroka. Lakini nilikaa sana pale kwa msitu juu najaribu kutaka kujiokoa, lakini sikuwa na nguvu. Nataka kujikokota lakini siwezi. Kidogo ndio nilisikia tochi zinanimulika. Nikasikia maaskari wakasema, amekufa vibaya, lakini najisikia, lakini nataka kwa ile tu waone niko hai, lakini wao walikuwa wanaona kama nimekufa. Ndio nilisikia wamepiga watu wa KWS wakawaambia kuna msichana amekuliwa na fisi na amekufa. Sasa mimi pale nashangaa ndapelekwaje mochari nikiwa uhai. Naomba tu Mungu anisaidie, familia yangu inione. Nauliza kwa nini yote napitia tu pale tu, najiuliza tu kimoyomoyo pale tu, nikiendelea kuombaomba tu maombi tu kimoyomoyo, ndio nilisikia kama gari imekuja kama Land Cruiser. Nikasikia hizo ni gloves tu amevaa za mkono, ile kitanda mtu utandikiwa, nikasikia wameweka chini. Sasa pale wakiniweka kwa hiyo kitanda tu, unajua walikuwa wanajua mimi nimekufa. Msichana mmoja ndio ile akinishika nikaa alinifinya tumbo, ile damu yenye ilikuwanga kwa mdomo ikatoka. Pale nikashout, hata wao wakastuka. Nikawaambia sijakufa, wakashangaa. Mimi mwenyewe hapo ndio nilijipandisha kwa hiyo Land Cruiser ya watu wa KWS.
Wakati ukaamka wewe mwenyewe.
Sasa hapo sikuwa nimestuka sana, juu nilikuwa naona at least nimepata wasaidizi.
Baadhi ya maswali ambayo walikuuliza maybe after wakikubeba pale nini, ulipoamka, uliposhtuka, walikuuliza maswali kama gani hivi?
Hakuna kitu pale waliniuliza, ila tu walinidhulumu kiasi naweza sema, sababu vile walinipandisha kwa gari tukitravel wakiniletea hospitali Makindu ni mbali sana. Ilifika place nikaanza kuona hata wao vile nilikuwa sijui nilikuwa nimerukwa na akili ama juu niliona hata wao wamechange ni kama wanyama. Nikaanza kuwa nataka kujirusha kwa gari. Sasa badala wao wani understand kitu yenye pia unitie uchungu, nikikumbuka walikuwa wananitupanisha kwa gari. Kuna mmoja alikuwa mnono, alikuwa ameshika bunduki kubwa, alikuwa ananipiga nayo, ananiangusha hapo kwa gari.
Pole Irene. So ukapelekwa Makindu Police Station.
Ndo alinipeleka hospitali.
Makindu Hospital pale. Ndio.
Vile alinifikisha pale niliwapea namba ya mzazi wangu. Pale Makindu nilimaliza siku 3 sababu kama hawakuwa wananitibu watu wa Makindu, ni first aid tu peke yake. Lakini nilikuwa naumwa sana juu nilikuwa hata painkiller hawakuwa wananipea juu nakumbuka vizuri pale juu kitanda ilikuwa zimejaa juu kwenye nilikuwa nimelala na shushu mwingine hapo.
So uliwaelezea kwamba by the way mnyama ambaye ameniattack mimi nimemuona na ni chui?
Nilielezea hapo hata mimi nipeana hata namba ya mamangu. Nikadungwa shindano saa ya kulala.
Mbona waliforce kwamba ni fisi na ilhali wewe kwamba unasema ni chui? Walisema ni vigezo, walikuwa wanatumia vigezo gani wakisema kwamba huyu ni fisi na si chui?
Sasa hapo mimi ndio nashindangwa, lakini mimi naelezanga chenye niliona. Mimi niliona ilikuwa chui sababu macho ilikuwa blue vile chui inakuanga, alafu ilikuwa imesimama, ilikuwa ni kama yani chui vile tu ilikuwa, alafu alikuwa mkubwa mnono mkubwa sana. So ninajua huyo si fisi, nikiangalia vizuri alikuwa chui.
Ukatibiwa Irene Makindu pale alafu?
Mi pale vile nilikaa siku 3 nikakujiwa ambulance, nikaletwa Machakos General. Pale Machakos vile nililetwe, nilitibiwa, nilikaa mwezi mmoja wodi tu. Mwezi wa pili nikakuwa sasa sikuwa najua kama nimepoteza macho, nilikuwa najua tu nimepoteza mkono. So nilikuwa nimekubaliana na maisha ya mkono, juu nilikuwa naona mkono, macho nilikuwa nashinda nikioshwa, nikipigwa dawa nafungwa bandage. Sasa mwezi wa pili ndo niliambiwa lazima niende theater, niende nikashepiwe macho. Vile nilienda, daktari wangu wa counseling anaitwa Herin pia kama mimi, ndo alinipeleka pahali kuna kioo, akanitoa bandage, nikajiona, nikastuka. Nilistuka sana kwamba nilipoteza macho moja na mkono. Kutoka hapo nikatibiwa hospitali, nikakaa miezi 3.
Pole.
Kutoka miezi 3 nikakuja nyumbani. Nyumbani kutoka nikuja maisha yamebadilika sana, imekuwa magumu.
Yaani kwa ufupi tulikuwa tunazungumza kidogo, kuzungumza kwake kidogo, wewe mwenyewe unakusikia kwamba kuna tatizika. Manake Irene ana machungu. Unamsikia analia all through. Hana mkono. Mkono wake kwa hivi sasa tukiwa tunazungumza, ambao ni mkono wa kushoto ule, alipoattack na ule mnyama, mnyama alikula mkono wake. Jicho lake pia la kushoto pia kwa hivi sasa pia mnyama ule pia liko affected, hawezi kuona tena. Maisha yake ni magumu upande wa Machakos wa Kenya tukiwa tunazungumza kwa hivi sasa. Maisha yamebadilika, lakini bado haja heal. Vile ninavyomwona Irene hajasahau hichi kitendo ambacho kilitokea. Bado anazidi kupambana na maisha. Maana nikiangalia dakika 5 ifike mida ya saa 3 kamili saa za Afrika Mashariki, hafanyi chochote, yuko nyumbani tu kwa hivi sasa Irene, lakini bado anaendelea na matibabu. Hata tunazungumza kwa hivi sasa jicho lake la kushoto liko na bandage. So tukiwa tunamalizia hii Survivor, because I think it's only right tumwache relax, a cool kidogo emotions zake, tumwache aende nyumbani, aende akapumzike, na I hope Mwenyezi Mungu atamsaidia kuweza kupona polepole, because it will take time. Bado yuko traumatized, kila akifikiria anakuambia kwamba kila kiketi akiona watu anaona kama ni mnyama anamwataka. Yani haja heal. Sijui wa Kenya kama kawaida vile watu nafanya, kama unaona kwamba unaweza kumsaidia huyu mwanadada wetu Irene, hana kazi, nyumbani kwao pia vile vile pia hali ni ngumu, hakuna kazi. Kama utaguswa uone unaweza kumsaidia dadangu Irene ambaye amekupatia kisa chake, I think it's good to stand na mtu kama huyu jamani. Tumsaidie katika hii safari yake ya kuweza kupona, safari yake ya kuheal na kadhalika na kadhalika. Kwa mfano Irene, kama Wakenya wanataka kusimama na wewe, nambari yako ile ambayo kwa mfano mtu maybe ameguswa, angelipenda maybe Kutumia kakitu katika hii matibabu, kujisaidia na matibabu na vile vile pia kuheal. Maybe nambari yako simu unaweza kusema maybe one. You can give out your number.
011 24 59 531.
011, umesema 011
24 59 531.
24 59 5
31.
Kidogo imekuwa ni ndefu, rejelea tena 011 011 24 59
24 59 531.
531. Naona imezidi na namba moja.
Iko sawa.
Iko sawa?
Hii ni 011, sio 0711.
Okay.
Ni ile inaanza na 011.
Kwa hivyo ni 011 alafu 24 59
24 59 531.
531. Iko sawa. So ni 011 24 395 31.
Niko sawa.
Kiweza kusimama na dada yetu, wewe simama na yeye jamani. A very sad story. Kitu kinasikitisha jamani. 0112439531, that is the number ya
Ni 39.
31 31.
31 011 24 59
Hebu iseme tena. 531. Kuna 59 hapo Bwana Mwashumbe, hebu angalia vizuri tena.
Kwa hivyo ni 011 24
59.
Ni 59.
Si ndio Irene?
59.
2459531 hivyo. 011 2459
5
531, yani 011 2459531, 011 2459531. Hiyo na nambari yake. Ukiona umeguswa, simama na dadangu Irene.
Yes.
Pole sana.
Asante.
Na Mwenyezi Mungu atakuongoza katika hii safari yako ndefu. Tutakuwa nakupigia simu kila wakati tupate kujua unaendelea namna gani. And thank you for being strong enough kuja katika studio zetu za Radio Maisha katika Survivor na ku share this sad story of yours.
Asante.